Ni karibu. Hano niho nakubwiye twari tubazanye. Iyi ni inzu mugiye kubamo. Yaje
Alikuwa na mahusiano na kijana mmoja na baadaye aligundua kuwa kijana huyo ni kaka yake. Hivyo aliamua kuondoka na kwenda kuishi mbali na watoto wake. Wakati tunawatembelea, tuliwakuta wakiishi katika umasikini uliokithiri, kwani nyumba waliokuwa wanakaa ilianguka, hivyo hawakuwa na makazi. Lakini leo wanatabasamu, wamepata msaada kutoka kwa watu waliochangia kupitia link ya Giving Life. Na hii ndiyo historia yao.
Nitwa Mukandamage Domitira.
Mwanamke huyu aliwapoteza wazazi wake wote wawili akiwa na umri mdogo. Kwa kuwa alikuwa bado ni mdogo, yeye pamoja na ndugu zake walitawanyika na kukaa katika familia tofauti tofauti. Kutokana na maisha hayo, hakuweza kwenda shule kwani hakuna aliyekuwa tayari kumlipia karo ya shule. Aliishi katika mazingira magumu sana na baadaye akaenda mjini kutafuta kazi, na ndipo alipokutana na mvulana ambaye hakujua kuwa ni kaka yake. Wakapendana na kuanzisha mahusiano na wakaanza kuishi pamoja. Mwisho wa siku walizaa watoto na wakawa na familia kubwa bila kujua kama wawili hao ni ndugu wa tumbo moja. Siku zilivyozidi kwenda, baadhi ya watu waligundua kuwa wawili hawa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Watu waliwaambia kuwa wao ni ndugu wa familia moja, na baada ya kujua hilo waliona aibu. Na ukweli wote waliujua baada ya kuita ndugu na majirani wanaofahamu ukweli kuhusu familia yao. Na baada ya watu hao kufika, walishtushwa na kuwaambia kuwa wao ni ndugu.
Rimwe kubyakira njye byarancanze, nkajya nanihisha no mu nzu, sinifuze n'umuntu wambona, nkumva no kuvoma ntajyayo, akazajya aba ari we ubikora.
Baada ya kujua kuwa ni ndugu wa tumbo moja, ndipo maisha yakaanza kubadilika. Na ndio ikawa mwanzo wa ugumu wa maisha ya Domitila, na ndipo akaanza kujificha kwa kuona aibu. Jamii iliwalaumu na ikawaita majina ya ajabu na kuto kuwaheshimu tena, maana walizaa watoto wasio wa kawaida. Na anaongezea kusema kuwa mahusiano yao ndio sababu ya kuzaa watoto wenye matatizo. Watoto hawa watatu wanakumbwa na changamoto ya kutengwa, na ndio sababu inayowafanya watembee na kucheza peke yao, na huku watoto wenzao wakiwatenga na kukaa mbali nao, na muda wote wanawatupia maneno mabaya ya kuwachukiza. Kwa upande mwingine, matokeo ya mahusiano yao yaliwaathiri watoto kwa kile walichokifanya na kupelekea ugumu wa maisha. Baba alishindwa kutimiza wajibu wake kwa watoto na familia kwa ujumla. Mama huyu aliamua kuacha kuishi na kaka yake ili apate amani, lakini ikawa ngumu sana. Wakati tunamtembelea, tulimkuta katika mazingira magumu akipambana kwa ajili ya watoto wake, na hakuwa na kazi yoyote ya kumuingizia kipato, na kupata chakula kwao ilikuwa ni ngumu. Tulipoitembelea familia hii, ilikuwa ni miaka 5 imepita tangu uhusiano wa ndugu hawa uvunjike. Majirani waliona familia hiyo ilivyokuwa inahangaika, lakini hawakuwa na njia ya kusaidia, maana walikuwa hawana fedha za kuwasaidia. Kiu yao kubwa ilikuwa ni kupata nyumba. Sehemu walikuwa wakiishi haikuwa salama kwa binadamu, kwani kimuonekano ni kama kibanda ambacho kimetelekezwa na muda wowote kingeweza kuanguka.
Ubufasha urabona ko nta nzu bagira, nta nzu barimo, bari ku musozi. Iyi mvura iguye baranyagira.
Baada ya sisi kuwatembelea, haikupita muda mrefu walitembelewa na kiongozi wa dini, na kiongozi huyo wa dini alimwambia kuwa kutokana na kile alichokifanya anaweza kupata matatizo. Haikuchukua muda, mvua kubwa ikanyesha na nyumba ikaanguka chini. Wakaanza kuhangaika mitaani bila kuwa na pa kukaa. Baadaye walipewa nyumba na jirani ili waweze kuishi hapo mpaka watakapopata pesa za kumudu kulipa kodi. Baada ya kupata tetesi juu ya maisha yao, tuliamua kurudi tena na tuliwakuta wakiwa katika hali mbaya mno. Tuna surprise kwa ajili ya familia hii, hivyo inabidi wajiandae kwenda kushuhudia surprise hiyo. Watoto na mama yao walijiuliza ni kitu gani hiko, kwani walikuwa na shauku na kutaka kujua. Baada ya kurusha historia yao, kampeni iliundwa kuisaidia familia hii na lengo kuu lilikuwa ni kusaidiwa kupata nyumba. Hivyo pesa zilizochangwa tuliamua kuwanunulia nyumba karibu na mtaa waliokuwa wakiishi.
Ni karibu. Aha niho nakubwiye twari tubazanye, iyi niyo nzu mugiye kubamo. Yanyu rwose.
Walirukaruka na kusherekea kitu ambacho kilikuwa kama ndoto kwao. Kwa furaha waliokuwa nayo, ni wazi kuwa wamepata kile walichokuwa wakihitaji. Nyumba ilikuwa imejaa kila kitu cha msingi, kuanzia viti, vitanda, TV na mengine mengi.
Byandenze ahubwo n'abagezemo umumaro muri aba bose mubashimire, ntako bategeze ko murokoye umuryango munini cyane. Bo mukihava inzu yahisigwa.
Ndabyibuka ko yari imeze nabi.
Aya mahirwe rero sinzi ko yaba kuri uyu muryango, ko nabonaga nta n'ikiza kizatuba, ko nta muntu waduhaga agaciro.
Familia hii inamshukuru kila mtu aliyechangia na wanaongezea kusema kuwa tangu Afrimax ilipowatembelea waliweza kuona ishara ya mafanikio. Bado wana mengi wanayohitaji, ukizingatia mama huyu hana kazi na anategemewa na watoto. Sisi tulinunua vyakula mbalimbali kama vile mchele, maharage, sabuni, mafuta ya kupikia na pesa za matumizi. Tuliwaacha wakiwa na tabasamu na kumshukuru Mungu. Ukiangalia nyuso zao utagundua kitu. Mama na watoto wote wana furaha na ni wazi kuwa hakuna atakayesahau siku hii. Itabaki kuwa kumbukumbu kwenye maisha yao siku zote. Amepitia mengi na ilifikia wakati alikata tamaa na hakuweza kuamini kama angeweza kupata msaada. Kukata kwake tamaa kulifikia hatua mbaya, kana kwamba hakuamini kama mambo yangeweza kubadilika. Kumiliki nyumba nzuri kama hii ni jambo ambalo hakuwahi kufikiria wala kutegemea, lakini leo anamiliki. Pia familia hii tumeweza kuwapatia pesa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Macho yako yanaweza kukuambia kuwa furaha walionayo sasa ni tofauti na mwanzo. Kuna watu wanaomlaumu mama huyu, lakini wengine wanamtia moyo na kumwombea. Familia hii bado inahitaji mengi ili kuendelea kuishi. Jambo kuu lingine ni ada ya watoto. Ili kusaidia familia hii, unaweza kuichangia kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye komenti ya juu kabisa. Matatizo si jambo la kufurahisha, bali ni la kuhuzunisha. Lakini ndani ya matatizo tunajifunza mengi, na baada ya kuvumilia, mara nyingi mwishowe hugeuka kuwa tabasamu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Matumaini yetu ni kwamba familia hii itaangaziwa nuru siku za mbeleni. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.